Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. E bwana, kilichotokea katika mitandao ya kijamii ni kwamba mwanadada Zuchu kutokea pale record label ya Wasafi ameweza kununuliwa zawadi ya mdoli, na tunaona katika zawadi hiyo tunaona kabisa kwamba ni zawadi ambayo ni nyingine. Kama unakumbuka Zuchu aliwahi kununuliwa zawadi ya mdoli mkubwa sana, Giant Teddy, au sio? Au Teddy Giant, au sio? Na alikuwa ni mkubwa kwelikweli. Na katika ujumbe huu ameandika hivi kwamba baby got me a little one too, baby got me a little one too. Huku tukiona pale kuna picha ya Diamond. Sasa basi tunaona mmoja anasema, Zuchu anasema baby wake kamnunulia mdoli mwingine tena. Yani kama alivyokuwa anamaanisha kwamba yani maana yake Diamond amemnunulia mdoli mwingine mdogo, au sio? Huu ni mdoli mwekundu, au sio? Na akaandika ila hivi vidoli vya Zuchu sugu kama mchoma kokoto. Hatari sana. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Kuna issue nyingine kujichubua hapa. Mmoja anasema kwamba hata akijinunulia yeye hatatuaminisha kanunuliwa, tunajihudumia, tunasema tunahudumiwa. Haya, mwingine anasema kwamba wachokozi. Mwingine kaandika kwamba ila watu ulisha zoom. Kweli Karima Story una chuki binafsi. Mbona mimi sijaona hayo unayosema mpaka kufanana na mchoma kokoto? Haya, mwingine anasema dada pewa pesa, achana na madoli, unanitia hasira. Mwingine anasema mtoto anapenda midoli huyu, sipati picha hii midoli ilivyojaa hapo kwake kama wapangaji. Mwingine anasema ampe simba asimpe midoli, ampe mimba asimpe midoli. Maana yake ampe kituta lakini asimpe midoli. Mwingine anasema Mondi kashampata mtoto. Sasa yani hana muda wa kupoteza hela zake kwa magari eti vitu vya gharama. Ni mwendo wa midoli tu, anapata anachokitaka. Da, yani maana yake anapata anachokitaka. Mwingine sema hiyo nongwa sasa. Zuchu inaonekana mtoto ndio maana sijaletewa midoli tu. Mwingine sema atanunulia midoli hadi akome. Mwingine anasema kwamba tatizo nyota ndo zinamharibu. Haya, mwingine anasema kwamba maana hapo ngoja kwanza mimi nicheke. Kwanza acheke. Mwingine vidole vinaendana na mwili wake, umbea wa bila maana. Mwingine sema umewaza nini mpaka ukazoom lakini. Mwingine sema watoto midoli ni watoto wa shule wanapoanza mapenzi. Mwingine sema yani kana vidole sugu haka katoto. Haya, wengi wamezungumza kuhusiana na sugu yake. Mwingine anasema kwamba kumbe anajichubua, ampe mimba achane na midoli. Mwingine anasema kwamba anajichubua midoli ya nini? Mwingine anasema he is going to dump you very soon. Mwingine anasema Zuchu kapewa tenda ya kuwapiga watoto makonzi. Sasa sijajua watoto wa shule gani. Kwa hiyo ndio kilichotokea, na hata ukiangalia vizuri tunaona ni mdoli kapewa hapo, na huo mdoli unaandika ujumbe wa love, love, na tunaona ni mdoli wa rangi nyekundu, huku tukiona midoli, mikono ya Zuchu ikiwa imekakamaa. Wengine wanasema kwamba kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kabisa kwamba inawezekana kabisa kwamba Zuchu amenunuliwa mdoli. Sasa ni kitu kingine tu, ni zawadi kama zawadi nyingine ambayo imeonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tunaona wengine wamekuwa wakizungumzia sana kwamba Diamond pamoja na Zuchu pengine ni kiki, lakini kwa namna moja ama nyingine hili linalozungumzwa sasa hivi ni kwamba Diamond pamoja na Zuchu pengine inawezekana kabisa kuwa kawa wako serious kabisa. Na tunaona sasa hivi kuna show ya Young Famous and African ambayo inarushwa katika mtandao wa Netflix. Tunaona kabisa kwamba huko nako pia mambo yameonekana kuchachuka kwelikweli. Tunaona wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na hiyo show ya Diamond pamoja na Zari, na tunaona kabisa kwamba Zari kuna vitu fulani fulani. Sasa wengine wanasema kwamba Zari pamoja na Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kama wanamshindania Diamond, ni kama wanashindana kumpata Diamond, kwa sababu tunaona wanakwambia siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu anapigwa mawe kila kukicha, na inasemekana kabisa kwamba hata wenyewe hawamtaki. Hata Mama Dangote tunaona pia amemblock Zuchu. Kwa hiyo ni kwamba ni kama kuna kaunafiki fulani hivi kana kuendelea, sio kwamba mambo mengine yako kama kawaida, ni kama anajifanya anampenda lakini mambo hayajawa vizuri. Kwa sababu ukiangalia kuna tukio ambalo linaendelea sasa hivi, tunaambiwa kwamba kuna issue fulani pale Mlimani City. Tunaambiwa kabisa kwamba Mlimani City bwana, kuna kitu fulani ambacho kitakuja kutokea, au sio? Na tunaona mambo yamekuwa vizuri, lakini sasa tunaona Diamond pamoja na Zuchu ni kama wanatumia nafasi hii kuweza kupromoti album ya Diamond, EP ya 4. Manake Diamond manake atazungumziwa tu. Nani alimpa huo mdori mdogo kabisa wa rangi nyekundu? Manake ni kwamba atazungumziwa kuwa ni Diamond, na ambaye pia anamtumia Zuchu kwa ajili ya kiki. Lakini kingine, kuna video ambayo tunamuonyesha Zuchu pamoja na Diamond wakiwa chumbani wakiwa wanacheza style fulani hivi, nyimbo moja inaenda kwa jina la Fresh, ni moja ya nyimbo inayopatikana katika EP ya 4 ya Diamond, na tunaona Zuchu pamoja na Diamond ni kama mambo yalikuwa yamechanganya kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tunaona Zuchu anafanya kama kuwarusha roho baby mamas wengine. Maana yake Diamond anampa hizo zawadi na wengine wanajiuliza kwamba je, na date na Diamond, lakini bado mpaka leo hawajatoa ukweli wowote na wala hawajazungumza chochote kuhusiana na mapenzi yao. Lakini sasa wengine wanaona kabisa kwamba hii inaashiria kabisa kwamba Diamond anatumia hii kama njia ya kuweza kupromoti ngoma zake na EP yake mpya. Japo naona hakuna mtu aliyezungumza kuhusiana na hili jambo, nimejaribu kupita huko na huko, lakini naona kabisa kwamba Zuchu sasa hivi ameamua sasa kuja kuwanyoosha na wale ambao hawaamini kwamba yeye yuko na Simba. Na tunaona hata kwenye baadhi ya mistari tunaona kuna namna nyingine hiyo mistari inasema kwamba mtasubiri sana, mtasubiri sana kwamba tutaachana, hatutaachana kamwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Zuchu ni kama kanasa kwelikweli kwenye penzi zito la Simba, au sio? Kwa sababu tunaona anaonyesha matashtiti kibao. Tunaona kabisa anaonyesha jinsi gani ambavyo anapendwa, ananunulia midoli na vitu kama hivyo. Na kwa namna moja ama nyingine kwamba ni zawadi ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Diamond ndizo anazozinunua. Je, unahisi zawadi hii inatoka kwa Diamond? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.